We have a new political order in Kitui County. And those people who are going to lead the political order are here in this tent. Take it from me. And these people are working behind you. Not behind Nimrod, not behind anyone else, it's behind you. I can't give them the word. I would want them to hear from you, the horse's mouth. Mwenyewe. Sisi ndio wenyewe huko. Naye si mwenye anataka kiti ya rais yako hapa. Isa, Your Excellency, saa ya kuambiana ukweli na wewe, wewe na Kitui, kusema ukweli between Ruto na Kitui imefika. Unajua kuna wakati inafika mpaka msichana anawacha kujificha, anaambia wazazi. Kijana anawacha kujificha, anaambia wazazi. Wanaanza kuongea wazazi wakiwa wapi? Watu wa Kitui na William Ruto, tumefika wakati ya kuja hata maneno wazazi wakiwa ndani. Hatufichi our marriage. We are ready for it. Na sisi tuko tayari kufanya nini? Kuendelea kutengeneza hii familia. Jambo lenye nilisema last time, it's about the consequences. The new political order will not be brought through threats. The new political order will be brought through persuasion. The team under this tent, tutaenda Kitui to persuade people kwa sababu tuko na agenda ya bottom up yenye inaweza saidia watu wa Kitui. Na pia tunaamini wale watu ambao saa hii ndio wanataka kututisha hawakujiweka hapo, si waliongea na wakapersuade watu. We are going to do the same and we will win. It has never been done, it will be done now.